Zake wakamcheka, wakamwita si lolote. Alibeba dunia lakini hakupata shukurani. Ndoto zake zikaanza kufa pole pole ndani.
Babasha, kuna kitu nimekigundua. Kuna kijana mmoja anaitwa Nondo, ndiye anayempotosha mkwe wangu.
Mke wangu, are you sure?
Yes.
Basi kama hivyo ndivyo itakuwa vizuri sana mke wangu. Tusiongee sana. Cha muhimu tukitoka huko ambapo tunapoelekea, tufanye haraka iwezekanavyo kumtafuta huyo kijamaa au jamaa, kujua tunampataje na si vinginevyo. Tusipoteze muda kabisa mke wangu.
Maana nimefuatilia sana. Katika kufuatilia nimeligundua hilo. Yaani yule anampeleka njia ambazo sio sahihi. Tusipoangalia ndoa ya mtoto wetu itaingia matatani sana.
Mke wangu, mchuzi wa mbwa unakunywa ukiwa wa moto. Ukipoa tu ladha yote itakuwa imepotea. Cha msingi tufanye juu chini, tumfuatilie huyu kijana na si vinginevyo.
Nitafurahi sana kama mume wangu utalivalia njuga hili swala. Maana nimeongea sana, sasa hivi naona tupo pamoja.
Mke wangu, kuwa na amani. Imeisha hiyo.
Haya, asante. Hamna shida. Nashukuru sana mume wangu.
Maisha hayana shortcut salama. Kila kitu kina gharama yake.
Bibi.
Yes, my darling.
Ah, naona umejipanga ndio umetaka kuondoka.
Mume wangu, kwanza nina furaha kubwa sana kwa maisha yetu hapa yalivyobadilika hivi. Nina furaha mume wangu. Pia nilikuwa na safari kidogo, nataka nitoke, nataka niende nikamwangalie mama. Unajua watu walikuwa wanatubeza sana kipindi ambacho tuko chini. Sasa leo hii Mungu katuinua, basi angalau nataka nijionyeshe mtu katika watu. Hivi naenda kumtembelea mama. Sasa nilikuwa nakusema yule mama, leo naenda kwake.
Kweli.
Yeah.
Okay, hongera sana.
Asante.
Ila kuna kitu nataka nikwambie. Uwe makini.
Nitakuwa makini na sijui ungependa kufanya nini.
Ah, yani chochote ambacho utakiandaa basi nitakuwa tayari kukitumia.
Kweli?
Yeah.
Sawa.
Na mimi pia nimetoka kidogo. Ila wakati unarudi nipigie simu.
Haina shida mume wangu. Haya, kila la heri.
Haya.
Haya.
Acha kunifuatilia, naonyesha mimi sio damu yako.
Wewe. Naona siku hizi tumeanza kuzoeana. Tumeanza kuzoeana. Nitakuchapa wewe. Nitakuchapa. Kwa heshima wewe mtoto wewe. Una nini wewe?
Kaka Nyundo, kwa taarifa zako nawapelekea wajumbe na serikali ya mitaa. Wajue tabia zako mbaya hizo ambazo tunafanyia wewe.
Wewe dogo. Nikisikiza taarifa popote pale, wewe dogo wewe. Dogo wewe. Mbona una heshima? Dogo.
Karibu pia. Unang'aa. Asante. Mambo yamekaa.
Nashukuru Mungu kwa sababu kaka kapambana sana mpaka kufikia hapa.
Ya, ni kweli mume wangu amepambana sana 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 sana. Ah, wifi.
Mbona kinyonge? Au hujafurahi mafanikio ya kaka yako?
Amna. Tumshukuru Mungu. Kwa sababu maisha yalikuwa sio mazuri. Mpaka hatua tuliyofikia kweli tumshukuru Mungu. Kaka kapambana.
Kapambana kwa kutosha sana dada yangu. Ndio maana ninampenda sana. Ila nikwambie kitu hivi, natoka mara moja, ila nitakukuta. Usitoke mpaka mimi nirudi.
Usoma na shule.
Ameenda shule. Ila ulikuwa vizuri sana ulivyokuja, kwa sababu akirudi kama mimi hajanikuta, basi utamfungulia mlango, sawa?
Sawa.
Maisha hayana shortcut salama. Kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwana.
Binti yangu,
Abe baba.
kwanza hongera sana. Hongera sana. Lakini kiukweli kabisa nimekuwa na maswali mengi sana kwenye akili yangu. Nashindwa kupata majibu sahihi. Yaani kwa vile ambavyo unafahamu maisha yenu katika wewe na mwenzio mume wako, mmepitia kipindi kigumu sana kwenye maisha yenu. Lakini imekuwa ghafla sana leo hii maisha yamekuwa mazuri, mmefanikiwa, nashindwa kuelewa. Yaani imekuwaje mpaka kawa hivyo ghafla hivyo mwanangu? Hebu niambie tu kweli. Eh?
Baba, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia. Nasema alhamdulillah. Ila pia mi naona ni subira. Subira vuta heri. Basi tumesubiri, tumeomba Mungu, mume wangu kapambana. Ndio hivi.
Mwanangu, subira. Mimi kama subira nimevuta miaka mingi sana. Lakini sikuwahi kufanikiwa ghafla kama ulivyofanikiwa wewe na mume wako. Hii ni subira aina gani ambayo nyinyi mnayo? Mbona mimi sikuiona kwangu kwenye maisha yangu? Hebu niambie ukweli. Tomboka vizuri, mke wangu. Hii hali wewe unaichukuliaje? Iko sawa kweli? Iko bien?
Mume wangu, yaani huo wasiwasi uliokuwa nao wewe, mimi nina 100 yake. Kwa sababu maisha aliyokuwa anaishi na yule kijana ambaye kijana hana hata uwezo wa kununua suruali yake, leo aishi hivi kimuonekano namna hii, kama si uchawi ni nini?
Mama, nilikuwa nataka nishangae. Kweli ni wewe unataka kuniunga mimi mkono? Ingekuwa maajabu ya Musa. Hukuwahi hata siku moja kuwa upande wangu. Mpaka leo hii unaona kabisa mwanao nimefanikiwa, badala ya kunipa baraka, badala ya kunipa hongera, unaanza kunionea husda.
Mimi nikuonea husda wewe, mtoto ambaye nilikuzaa kwenye tumbo langu hili, afu leo nikuonee husda? Mimi nakuonea huruma wewe mwenyewe, maisha yako unaenda kuteketea huku mbele kwa kuishi na mwanaume ambaye ni masikini ambaye...
Mke wangu, unakosea. Huko unapoelekea ni mbali mno. Haufai kutomboka hiyo neno mbaya. Haiko bie kabisa. Tomboka doze doze. Tomboka vizuri na mwanao. Huyu ni mwanao. Unakosea.
Baba. Mimi hapa kwanza nimekuja kwa wema wazazi wangu. Sikufuata ugomvi, ila kilichonileta hapa kikubwa ni kutaka baraka zenu wazazi wangu. Maisha yangu yamebadilika, basi yawe milele na milele. Sio leo niwe hivi, kesho kesho kutwa niwe kama jana. Hapana. Naomba baraka zenu wazazi wangu.
Mwanangu, kwa kifupi mimi niseme kwamba nakutakia maisha mema na mafanikio mema zaidi. Ufanikiwe zaidi hapo mwanangu.
Amina baba. Nakupenda sana baba.
Nakupenda sana mwanangu. Mke wangu, basi haya mimi niwaache.
Nangu, mimi sina la kuongea. Madhari umeyataka mwenyewe haya maisha.
Najua huwezi amini, ila ndio mipango ya Mungu imeshakuwa. Hivyo basi huna budi mamangu. Nitakie baraka. Naomba baraka zako.
Maisha hayana shortcut salama.
Ubaki salama.
Kila kitu kina gharama yake.
Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani,
Rafiki yangu, yule mganga yupo serious kwa mambo yake. Najua muda huu anahitaji kafara. Usifanye utani Nelka, usije ukapoteza familia yako.
Nyundo, sitaki nikisikie tena ukizungumzia kuhusu mganga. Nadhani umejua kile ambacho kimejitokeza, na wewe ndio umenishawishi nikafanya yale, ila mimi sipo tayari.
Nelka, maskini hana chaguo. Pambana kama mwanaume, usijitafutie chaguo angalau maskini.
Usisababishe mimi tukagombana, kwa sababu wewe ndo chanzo ya kila kitu. Ungelijua haungeliongea.
Tiria za chini wote, ndoto mkononi. Ulinambia pesa ndiyo kila kitu duniani, nikakuamini sana, kakuweka moyoni. Kumbe nyuma ya pazia ulikuwa na siri. Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama ya.
Umemwona yule kijana?
Yule pale yule.
Yule ndo nahisi ndo Nyundo.
Ndio Nyundo yule?
Yule ni Nyundo, ni rafiki yake na mume wa Aisha.
Okay. Sawa sawa.
Yaani nakumbuka kuna siku nilimkuta Asha pamoja na mume wake wakiwa na yule. Ni rafiki yake mkubwa sana.
Sawa. Hili jambo naachie mimi.
Sasa
ndio.
Mkomeshe, manake wale ndio wanaomfanya mume wake Asha aingie kwenye mambo ya ushirikina. Naomba mkomeshe leo, nikomeshe mbele yao.
Mke wangu, ile wewe wala usijali. Limekwisha. Sawa? Kijana, nakuomba samahani. Bila shaka wewe ndio Nyundo, si ndio?
Jina langu hilo.
Nisikize kwa makini sana. Mwambie mwenzako yule madevu ambaye anajifanya yeye ni mume wa mtoto wangu mimi Asha, akae mbali kabisa na mwanangu, akae mbali kabla sijawapoteza nyinyi wote. Mfikishie hizi habari kiusalama na kiustaarabu zaidi. Sijui mpaka hapo utakuwa umenielewa.
Hivi mzee, ulivyotamka jina langu mwanzoni, mimi naitwa Nyundo, na unaponishirikisha kwa mambo ya kifamilia, familia yako, why? Mimi na familia yako wapi na wapi?
Kijana, unanijibu maneno ya kidharau mimi. Hivi unanifahamu vizuri mimi wewe? Unanijua kiundani mimi ni mtu wa design gani? Sikia, nazungumza kwa mara ya mwisho. Sitaki nifanye kitu kibaya jamii nzima ikanichukia. Sitaki nitoe sauti kali kila mtu anisikie nini nakwenda kufanya juu yako. Mwambie atafute pesa kwa jasho lake. Msitumie njia ya ushirikina kuwalaghai watoto kitajiri ili mpate pesa, ili mfanikiwe. Tumieni majasho yenu mpate pesa ya kihalali. Sasa basi, sitaongea tena. Mwambie akae mbali na mwanangu.
Na wewe usisubutu tena kumsogelea mwanangu, nitawapoteza.
Afu mzee, mimi sinaga mazoea na wazee.
Unasemaje wewe?
Na siwezi kubishana na wewe mzee.
Wewe kijana, nisikize kwa makini sana. Sasa mimi nasafiri, nikirudi mtanifahamu vizuri mimi nikoje. Pumbavu wakubwa wewe.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana.